Fahari ya nyumba, na leo tuna mada nzuri sana. Naamini mada hii kila mtu ambaye anafuatilia kipindi atafurahi kuisikia kwa sababu inatuhusu sote. Tunaongelea kuhusiana na jinsi ya kusafisha nyumba. Kama we ni mama, we ni kaka, we ni dada, lakini hapo nyumbani kwako unapoishi kila siku unahusika na usafi, na inawezekana ikawa ni kazi ambayo inakukera kwa sababu inakutaka muda wako. Niko na Rahma, mtaalamu wa usafi, mtaalamu wa usafi. Hmm? Rahma, mambo vipi?
Poa, salama kabisa, fresh kabisa.
Za kazi? Shwari. Kwanza Rahma, tuambie, je, usafi, tunaposema usafi wa nyumba tunamaanisha nini?
Ndio. Mm. Mm. Usafi wa nyumba ni vitu kuwa katika mpangilio wake. Sababu inawezekana nyumba umeisafisha, lakini kama kukawa na vitu haviko kwenye mpangilio wake, labda hichi kimekaa huku, sehemu ya kukaa TV kukakaa kikombe au kikaa glasi hapo, ina maana hivyo vitu haviko kwenye mpangilio wake na tunaona kwamba ni uchafu.
Wengine tunajua tuna deki tu.
Ndio.
Je, kusafisha nyumba ni kusafisha maeneo yapi?
Kusafisha nyumba ni unatakiwa usafishe kona to kona. Maeneo ambayo watu wengi huwa wanasahau kuyasafisha, kwa mfano kwenye madirisha, kwenye kona za nyumba. Nyumba inatakiwa kusafishwa kuanzia kona kwa kona, kuanzia kwenye ceiling to floor. Kwa mwingine akisafisha kule juu unakuta kuna matandabui, kuna uchafu kibao umejaa. Kwa hiyo nyumba inatakiwa isafishwe sehemu kwa sehemu, na zile sehemu ambazo hazionekani pia zinatakiwa zisafishwe. Sababu mtu mwingine hanasafisha, lakini kwenye uvungu, aidha kwenye viti au kwenye meza, ukivuta hivi unakuta bado kuna uchafu mwingi au kuna mavumbi, kuna matandabui huko na uchafu mwingine tofauti. Safi ni afya. Kwa hiyo kama nyumba yako ikiwa sio safi, kuna hatari kubwa ya kupata maradhi. Kuna jinsi ya kusafisha madirisha. Kuna mwingine madirisha anakwambia anasafisha nyumba nzima madirisha yake kwa nusu saa. Kwa hicho kitu ambacho ni sio sawa. Hakuna kazi ngumu kwenye kusafisha nyumba kama kusafisha madirisha. Sababu madirisha ndio yanayochukua muda mwingi kuyasafisha. Sasa mtu anakwambia, mbona mnachukua muda mwingi, sisi tukisafisha ni nusu saa. Je, usafi unaosafisha wewe nusu saa ni ule ambao unasafishwa kwa huu muda mwingi unaotumika? Unaweza ukawa unasafisha nusu saa umefuta tu kioo, lakini kuna chuma za vioo, kuna kona za dirisha ambazo zinakuwa na uchafu ambazo watu wengi huwa hawazipitii, na kuna sehemu nyingine ambazo kwa kawaida huwezi kuzifikia kwenye dirisha kama hizi reli za chini. Kwa hiyo unaweza ukalazimika kutumia vifaa vingine ambavyo wengi huwa hawajui kwamba wanatakiwa watumie nini, labda mashine au kama hata mashine hauna, kuna jinsi ambavyo unatakiwa usafishe.
Ni maeneo gani ambayo ni muhimu sana kuyasafisha kwenye sebule?
Kwenye sebule kwa usafi wa kawaida watu huwa wanasafisha, wanadeki kawaida na kufutafuta, labda kuna wengine wanafutafuta na wengine japo kuna sehemu ambazo huwa wanazisahau kuzifuta. Lakini kuna vitu ambavyo vinasahaulika kama makochi na makapeti. Unakuta kapeti linakaa muda mrefu halijasafishwa, labda rangi yake kwamba haionyeshi uchafu, wanahisi kwamba halina uchafu wa hivyo, mpaka mtu akiliona kwamba kapeti langu limekuwa jeusi ndo anakumbuka kwamba ni chafu. Lakini inawezekana uchafu ukawa hauonekani, lakini lile kapeti linakuwa lina vumbi. Kwa sasa kama kuna watoto wadogo kwenye hiyo nyumba, hata watu wazima pia, inakuwa ni hatari kwao, kwa ajili wanaweza kupata mafua na magonjwa mengine, kwa sababu kunakuwa na bakteria. Kwa watu wengi wanasahau hilo, kusafisha makapeti mara kwa mara na makochi pia.
Mm-hmm. Na usafishaji wa sofa ukoje kwa upande wa usafi ule, na ili kuhakikisha kwamba sofa lako linadumu kwa muda mrefu?
Usafishaji wa makochi inategemea na aina ya makochi. Kuna makochi ya ngozi na makochi ya vitambaa. Kwa makochi ya ngozi kuna dawa ambazo zinatumika kusafishia. Kuna makochi mengine hayahitaji kutumia maji. Kwa hiyo unapotumia maji unakuwa unayaharibu makochi. Lakini pia hata yanayohitaji kutumia maji, kuna sabuni ambazo unatakiwa uzitumie kusafishia. Kwa hiyo tunaangalia kuna sabuni maalum za kusafishia makochi ili kitambaa chako kibaki kuwa salama na kisipauke. Lakini kama utasafisha tu na maji na kitambaa chochote na sabuni yoyote, kuna hatari kubwa ya kuharibu kitambaa chako ikakusababishia ukabadilisha makochi mara kwa mara.
Okay. Eneo lingine ambalo linaonekana kuwa na shida sana kwenye usafi ni jikoni.
Yes.
Ehe, tuambie kwa upande wako tunatakiwa tufanyeje ili majiko yetu yaweze kubaki kuwa salama?
Kwanza kabisa tuwashauri wanaotumia majiko, sana sana madada wa nyumbani, wanapomaliza kupika wahakikishe wanafuta jiko na kuliacha jiko sikiwa safi, kwa Sababu unapoacha kufuta, unavopika kuna mafuta yanarukia na uchafu mwingine unarukia. Kwa hiyo ule uchafu unaorukia na yale mafuta yanaenda kugandia. Kwa hiyo usipofuta yataganda, yanaganda, mwisho wa siku yanakuja kuwa uchafu mwingi umejaa hapo juu. Hata pia kwenye kama ni tiles za ukuta au ukutani unakuta kuna uchafu mwingi sana unajaa. Chini pia tile ya sakafu au tiles unakuta kuna mafuta mengi yamemwagikia yanaganda huko chini. Kwa hiyo tunashauri mtu anapomaliza kupika au kutumia jiko ahakikishe kwamba kabla hajaondoka analifuta lile jiko ili kuhakikisha kwamba liko safi, ameliacha kwamba halina mafuta mafuta ambayo yanaweza kuganda yakaja kutumia gharama kubwa kwenye kusafisha kwake.
Na zile staili za jikoni mara nyingi huwa mnazitoaje? Madoa ya.
Tuna dawa ambazo tunatumia kutoa, kwamba tuna dawa za kuspray, kuna dawa za maji ambazo unamwagia, una spray, baada ya hapo unakuja kusafisha. Usafi sio kazi ngumu hivyo, lakini pia sio rahisi. Kwa hiyo ni umakini unaotumika kusafishia. Kwa hiyo uangalie kwamba ni vitu gani makini ili visikupotezee muda wako mwingi kwenye kusafisha. Kwa sababu kama madoa yamesha au mafuta yale yameganda kwa muda mrefu, ukisema uje usugue hapo na sabuni ya kawaida, utachukua muda mrefu sana kwenye kuyaondoa na yanaweza pia yasiondoke. Kwa hiyo kuna dawa ambazo kwa kawaida zinaonekana ni gharama kuzinunua, lakini ndo zinazotoa usafi, zinazofanya usafi kwa urahisi zaidi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tuko na Rahma na tunaongelea jinsi ya kusafisha nyumba. Nyumba yako ilionekana ya kupendeza, kuijenga tu, kupiga rangi nzuri haitoshi. Jukumu unalokuwa nalo baadaye tena ni kuisafisha. Na chumbani pia kuna changamoto gani ya usafi? Watu tunajisahau maeneo gani sana kusafisha?
Chumbani sana sana kwenye uvungu. Mtu anafagia zile sehemu ambazo zinaonekana tu, lakini ukija kuvuta kitanda huko chini unakuta kuna vumbi la ajabu. Na pia kwenye makabati juu unakuta makabati juu hayafutwi. Feni pia zinasaulika kufutwa. Kwa hiyo unakuta pia na switch za ukutani. Unaweza ukaingia nyumba ukakuta switch zimekuwa chafu sana, pia zinasaulika sana kufutwa. Yes. Ndio maana nikasema kwamba kuna sehemu nyingi watu wanazisahau kuzifanyia usafi. Ndio maana katika sisi kwenye kampuni yetu tunafanya hiyo deep cleaning. Kwa hiyo mtu unaweza ukatuita tukaja nyumbani kwako kukusafishia labda kwa mwezi, kila mwezi tukawa tunakuja kukusafishia zile sehemu ambazo wewe unashindwa kuzifikia, sisi tunazifikia. Usafi wetu unakuwa kuanzia kona hii mpaka kona hii, kuanzia juu kwenye ceiling kushuka chini. Kwa hiyo tunahakikisha tunagusa kila sehemu ambayo wewe unashindwa kuifikia.
Na kingine ni kwenye tiles. Sasa hivi watu wanajenga nyumba sana, lakini usafishaji wa tiles pia umekuwa ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Unakuta mtu anachukua tiles za gharama kubwa, sasa kuzi maintain zile tiles zikaonekana vizuri ni changamoto. Tuambie,
Hiyo ni sababu mtu unakuta kwenye kusafisha sabuni anazozitumia sizo zinazotakiwa kutumika kwenye kusafishia tiles. Sababu kila sehemu ina sabuni zake zinazotakiwa kutumika. Kwa hiyo ukichukua ile sabuni ya kawaida ya kufulia ukaja kusafishia kwenye tiles, unazifubaza zile tiles. Ili tiles ziendelee kuwa na mng'ao wake, unatakiwa ujue ni sabuni ipi inayotakiwa kuitumia kusafishia hizo tiles. Ndio.
tunakosea wapi mpaka choo unakuta umekinunua kizuri kabisa, lakini baada ya muda hakitamaniki?
Kama maji yana chumvi sana, yanafubaza masinki ya vyoo. Kwa sasa ili choo chako kisifubae, unatakiwa uwe unakisafisha mara kwa mara, na kwenye kusuguaji wake inabidi uwe unasugua, unahakikisha unakisugua vizuri. Sasa ukikuta mtu anatumia maji ya chumvi alafu hasugui lile sinki inavyotakiwa kusuguliwa, labda ndio hivyo kama nilivyosema, anamwagia tu maji na kusafisha haraka haraka, amemaliza. Unakuta mtu dakika 2, dakika 3 kamaliza kusafisha choo. Wakati choo mtu ukiingia unatakiwa uanze, kama ni kuna tiles ukutani, maana uanze kusugua na zile tiles za ukutani, ushuke, usugue masinki, umalize, usugue chini. Kwa hiyo inachukua muda kidogo.
Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu sana kwenye nyumba, na especially kuhakikisha kabisa kwamba unafanya hata ile inaitwa fumigation, kuua wadudu kwenye nyumba yako ni kitu muhimu sana, kwa sababu wadudu ni wapo, tunaishi nao, lakini namna ya kuwadhibiti ni pamoja na kuhakikisha kwamba unafanya usafi mara kwa mara ili usiweze kukutana nao na wakaweza kukusababishia maradhi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@etv.tv, kwenye facebook.com/etv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti Yetu ya www.tatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeongelea vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tumeweza kuongelea kuhusiana na Green Bat pamoja na UBB, na tumeweza kuangalia jinsi gani zinafanya kazi. Hizi ni insulation nzuri sana. Kwenye fahari ya nyumba tumeweza kuongelea kuhusiana na usafi. Vyote hivi ni vitu ambavyo kwa kweli vimeweza kutufaidisha sana katika kipindi cha leo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutaangalia ubora wa kuta ambazo tunajenga katika nyumba zetu. Kuta imara zinatakiwa ziweje? Na kwenye fahari ya nyumba tutaangalia aina mpya ya vitanda ambavyo sasa hivi vipo sokoni. Watu wanatengeneza vitanda vipya na wewe pia unaweza kubadilisha kwenye nyumba yako. Nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/etv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nakutakia siku njema.